Anza picha letu shteni kama hiyo shisha. Niko hapa basi ni stari moja tena maridadi. Tunakuingilia hapa basi bila shaka pale hadi kwenye ruti za introduction. Na ni pahali ambapo basi inasemekana kwamba na kuwa iti wakati wa zamani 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 za kale, wakati na ambapo hapa basi bila shaka pale kuku zilikuwaga na pembe, ng'ombe hazikuwaga na mkia. Hapa basi yaaminika namna gani? Yani ina maana ni wakati wa zamani za kale kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yaaminika kwamba na kuwa eti kule mbinguni kuliweza kuishi hapa basi bila shaka pale masnakes, Python, masnake kwa jina la Python. Na kila baada ya miaka 500 Mungu alikuwa anabariki python moja inapewa nguvu za kuwa dragon. Na ile python, yani nyoka, ikipewa nguvu za kuwa dragon, inapewa ruhusa ya kufanya venye ambavyo inataka. Inaweza fanya vizuri ama kufanya vibaya. Title ya sinema ni The Dragon Warrior. Inaweza ikafanya vizuri ama ifanye vibaya. Hiyo ni historia. Lakini sasa mtazamaji, hebu tuingie siku tulizo shisha. Hebu tuingie siku tulizo. Hapa basi bila shaka pale upande wa Chicago. Hapa basi bila shaka pale kuna maafa imetokea. Kuna maafa imetokea hapa basi bila shaka pale upande wa Amerika. Kuna maafa imeweza kutokea. Maafa na ambayo hapa basi bila shaka pale ni maafa makubwa zaidi. Kuna mambo yametokea. Kuna pahali fulani ambapo kuna mashambulizi ambayo yalifanya malori zianguke, magari yaanguke. Hapa basi bila shaka pale manyumba yabomoke, yani maafa makubwa. Na hapa basi kuna jamaa aliyestari kwenye Euro Cinema Shisha, huyu ambaye ni reporter. Huyu jamaa hapa basi ni reporter. Kuna hapa basi bila shaka pale kitu fulani amerekod, kwa hivyo akaamua kupeleka kwa kompyuta. Kuna mambo makubwa yametendeka, magari yameanguka, manyumba yamebomolewa, inasemekana ati ni materrorist. Naona inasemekana ati ni materrorist, lakini wakati alichukua, unaona, wakati alichukua basi akaenda kuchunguza kwa kompyuta, kuna sign fulani aliona. Kuona ile sign akakumbuka jade ambayo amevalia kwa shingo lake. Kuna jade fulani amevalia kwa shingo lake, na miaka 15 iliyopita, 15 years earlier, miaka 15 iliyopita alipeagwa na mzee fulani kwa jina la Jack. Sasa akaanza kukumbuka, jamaa wetu akaanza kukumbuka. Wakati moja miaka 15 iliyoweza kupita, walikuwa wameenda hapa basi bila shaka pale kwa makavazi, walikuwa wameenda hapa basi kwa museum wakiwa na babake. Nataka usikize vizuri zaidi. Jamaa wetu ni reporter, jamaa wetu ni reporter, na hapa basi bila shaka pale miaka 15 iliweza kuisha, walikuwa wamekuja kwa makavazi wakiwa na babake. Wakiwa na babake walikuja hapa basi kwa museum. Kuna kitu walikuwa wamekuja kuuza. Sasa anakumbuka vizuri zaidi.
No.
Kuna kitu fulani walikuwa wamekuja kuuza kwa mzee kwa jina la Jack. Unaona? Kwa mzee kwa jina la Jack kuna bidhaa fulani walikuwa wamekuja kuuza kwa na babake. Lakini kidogo hivi kupita basi kwa box kama hili, lile box lilijifungua lenyewe. Cheki maneno. Lile box lilijifungua lenyewe. Kujifungua, kuna nguvu fulani ziliingia. Unaona? Upepo na mwangaza ukaingia ndani yake. Papo hapo Mr. Jack akajifanya roho imetoka.
$100 too much.
Kijana wetu kuna mwangaza umeingia ndani yake. Sasa Mr. Jack alijifanya ni mgonjwa, akaambia babake yule jamaa wetu kuwa tafadhali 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 tafadhali, na kuomba kimbia kwa hospitali uniletee dawa.
For that. Then!
What happened?
Watch him. Watch him. I'll be.
Tafadhali angalia mzee, ni kukufa anakufa. Wakati babake alichomoka, mzee akapona. Kawe na dabudhu. I've been looking.
Finally, I found you.
Nimekutafuta kwa siku mingi.
You realize what you've just seen?
Kuna kitu fulani umeona?
Sir?
Ndipo jamaa wetu akamwambia hapa basi bila shaka pale yeye ameona Lijisanduku limefunguka hapa basi bila shaka pale kukachomoka mwangaza na ukaingia ndani yake. Akaambiwa bas, you are the chosen one.
Niki?
Akaambiwa you are the chosen one. Akauliza chosen one kufanya nini? Sasa ndipo alianza kuhadithiwa ile story nilikuwa nakufahamisha mtazamaji kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Kijana wetu akaanza kuelezewa miaka mingi zaidi iliyoweza kupita hapa basi bila shaka pale kuliweza kuishi mapythons, masnake ambazo zinakaa kule mbinguni. Na kila baada ya miaka 5 snake inapatiwa nguvu.
Was
Na inapatiwa nguvu ikuwa kama zawadi. Na hiyo zawadi itakuwa ni kitu kama vile kademu, inapewa kademu. Ikipewa kale kademu ikikasosi inageuka, inaacha kuwa snake, inakuwa dragon. Inakuwa na nguvu ya kufanya chochote ambacho inataka.
strength
Na inaweza fanya mambo mazuri ama mabaya. Inaweza fanya chochote ambacho inataka. Sasa kuna zingine zinakuwaga mzuri na zingine zinakuwaga mbaya. Ile hapa basi bila shaka pale snake ikigeuka iwe dragon inajulikana kama vile Imugi.
designed to possess it, and this heaven could not allow.
Akaanza kuhadithiwa. Sasa kijana anaelezewa kwa wakati wa zamani 1507 ukule upande wa Korea, ukule upande wa Korea. Sasa ni kijana wetu anakumbuka miaka 15 iliyopita kuwa alihadithiwa na mzee kwa jina la Jack.
His master.
Kuwa hapa basi bila shaka pale wakati moja ilifika wakati wa kuzaliwa kwa mtoto ambaye atakuwa zawadi kwa ile python, kwa ile nyoka kwa jina la python, ili hapa basi bila shaka pale ikule nini? Ikule yule mtoto kisha igeuke iwe dragon. Siku ilifika na mtoto akazaliwa. Na mtoto akazaliwa. Na kulikuwa basi na master, kulikuwa na master. Wakati mtoto alizaliwa, mama mwenye alimzaa akakufa. Mama mwenye alimzaa alikufa. Sababu ya yule mama kuiaga dunia ni kwa maana huyu mtoto ni mtakatifu. Ni mtoto mtakatifu, na ule utakatifu unajulikana kama vile yuyuju, yuyuyuji ama yuyuju, kitu kama hiyo. Na kwa hivyo wakati basi yule mtoto alizaliwa, master wa kijiji alikuingilia. Unaona? Master wa kijiji alikuingilia kufahamisha yule mzee kwamba na kwa eti lazima ajue yule mtoto ni mtoto mtakatifu ambaye anafaa kupewa ile python mzuri, ndio ile python mzuri iwe na nguvu, ipande juu, ikazuie python mbaya, ikazuia basi bila shaka pale python mbaya isiteremuke, ama imugi bad imugi isiteremuke. Lakini yule mzee alilalamika akidai basi yule mtoto wake ameua bibi yake. Lakini master akamfahamisha, mtoto wako anafaa kuwa zawadi, yeye ni yuju, yeye ni yuju, anafaa kupatiwa kwa the good imugi. Yani huyu mtoto anafaa akuliwe na snake ile mzuri, ili izuie ile snake mbaya ambayo inajulikana kama vile Baraka isikuje kuwagaiza raia. Unaona? Alright. Aliweza kufahamisha stari kama hiyo na akafahamishwa ili waamini huyu mtoto wako ako na alama nyekundu, ako na mchoro wa dragon, red dragon kwa shingo lake, na kwa hivyo ni maana amezaliwa rasmi ili aweze kukuliwa na the good imugi. Ndivyo good imugi ikuje saidie watu. Na yule mtoto alifaa kukuliwa baada ya 20 years. Kwa hivyo yule mtoto akawa mkubwa. Hii yote basi jamaa wetu anahadithiwa. Kwa yule mtoto akawa mkubwa. Huyu manze sasa na akawa ana boyfriend kwa jina la Haramu. Boyfriend yake ndio kwa jina la Haramu. Na sasa ni destiny kuwa Haramu anafaa kumpeleka huyu manze kwa the good imugi, kwa ile snake mzuri, ili imsosi. Ndivyo ikimsosi ipate nguvu ya kupanda mbinguni kuzuia baraka ile snake mbaya isiteremke. Kwa hivyo basi Haramu walikuwa wanafanya mazoezi wako basi na master. Haramu walikuwa wanafanya mazoezi wako na master. Cheki maneno. Walikuwa wanafanya sasa, elewa hii yote ni kijana anahadithiwa. Ni kijana anahadithiwa. Ulolo yaye. Wow. Venye Haramu alikuja kufunzwa urako, akakuja kuwa hatari kubwa. Yeye ndiye askari wa kuchunga hichi kijiji. Na mbali na kuwa ni askari wa kuchunga hichi kijiji, yeye ni askari wa kuhakikisha kuwa kale kamanze kamekuliwa, kamesusiwa guthugunwo gutanukuo na the good imugi.
Yani ile snake mzuri. Mwanzo hiyo snake mzuri inafaa kuwa na nguvu ndivyo izuie ile Barak snake mbaya isikuja kushambulia raia. Na ndipo jamaa wetu alipelekwa pahali ambapo Good Imogi ilipo. Good Imogi iko hapa inagojea kukula manze, ndio hiyo. Cheki, chunga isikukuta mtazamaji. We. Ndio hiyo shisha. Good Imogi inagojea kamanze ikasosi. Ikisosi hako kamanze itapata nguvu ya kupanda juu mbinguni ili izuie Baraka asikuje. Baraka ni ile bad imogi. Ni ile Baraka ni ile bad imogi, yani ile snake mbaya ambayo inafanyaga maafa na iko na wafuasi mamia. Cheki maneno. Lakini sasa Haram hakuamini kwa kale kamanze na venye kako kasupu kanafaa kususiwa. Yuyi juu kale kamanze kasupu kanafaa kususiwa. Sasa Haram alikumbuka venye wanapendana na kale kamanze. Haram akakumbuka venye wanapendana na kale kamanze, lakini hata hivyo kanafaa kukuliwa na hiyo snake. Na kanafaa kakuliwe kakifikisha miaka 20. On her 20th birthday. Ndio hiyo good imogi. Good imogi. Imogi. Good imogi. Alright. Sawa sawa. Hata hivyo hapa basi bila shaka pale jamaa wetu Haramu alipewa the magic crystal. Na tuliona kwa kijana wetu basi yule reporter ako na magic crystal kama hii. Lakini sasa kijana wetu anahadithiwa kuwa Haramu alipewa the magic crystal. Akaambiwa hii magic crystal, akaambiwa magic crystal iko na nguvu na inaweza basi bila shaka pale kuzuia taabu. Inaweza msaidia. Akuwa kwa taabu, aite Mungu na ako na hiyo magic crystal itakuja kumsaidia. Sasa Haramu akapewa. Hii ni hadithi ambayo kijana wetu anaendelea kuhadithiwa. Lakini kumbe walichelewa kupatia good imogi ile bidhaa. Kwa hivyo Baraka akakuja na kikosi chake cha wanajeshi. Cheki, wanajeshi na vinyamu zingine, sio farasi, sio ndovu, ni vinyamu. Cheki maneno. Sasa alikuingilia, hawa ni wanajeshi wake Baraki. Cheki vinyamu. Cheki vinyamu mtazamaji. Vimekuja kuua nani? Vinyamu vimekuja kuua UUG kale kamanzi ili kasiende. Cheki. Wamekuja kuua kale kadem ndivyo kasisosiwe na cheki venye zinapolea na good imogi. Kasisosiwe na good imogi. Juu good imogi kikakula kale kamanzi itapata nguvu na itakuja kuua hawa wote. Sasa cheki venye wamekuingilia. Hawa ni wafuasi wake Baraka. Zile vinyamu zinamwaga moto. Cheki, wololo yaye zinakunia moto na mdomo. Zilivamia ile kijiji. Kile kijiji upande wa Korea kilivamiwa. Wanataka nini? Wanataka kala kamanzi. Wanataka kala kamanzi. Sasa wana kijiji wakaanza kujitetea, lakini wapi? Wana kijiji wanatetea basi kijiji chao, lakini wapi? Tizama. Aish. Makusha. Wapi? Hapa sasa ni kitanzi. Tazama ndugu brother mpenzi mtazamaji, kile kijiji kuvamiwa sasa na zile vinyamu. Vinyamu plus masoja, mason soldiers. Wacha check check, na ni vinyamu. Vinyamu sasa. Vinyamu ziko mpaka na makurubusta upande wa juu sasa. Ai, hujawahi ona sasa. Ala, kile kijiji kikavamiwa. Kile kijiji kikavamiwa na maaskari ambao wako mpaka basi bila shaka pale na vinyamu. Sasa vinyamu zingine basi huwezi elezea ni nini. Todo ti njogu tike ni menyunyu. Bololo yaye washalala. Bidhaa zingine ambazo basi ni mamenyunyu wa na masuja ma ancient soldier, cheki venye zinakuingilia mpaka menyunyu zingine zinaoboka, menyunyu zingine zinapaa juu angani ni kuvamia kile kijiji. Wanataka kara kamanze shisha, wanakataka kara kamanze na wacheki na mtu wanataka cheki wa kamutu pitwa nako mamenyunyu siku hapa kwa wingi zaidi menyunyu watu wanamalizwa kwa kile kijiji, wanataka kale kamanzi, wanataka kale cheki mamenyunyu, cheki cheki cheki, alafu kianguko na kanyang style kama hiyo. Makusha okar ya kaumwa kisha akabebwa pia kaumerio na yeye. Aish, noma. Kijiji kikavamiwa kuru upande wa Korea, kijiji kikavamiwa disini zingine hujawahi ona. Wanataka kale kamanzi, wanataka kale kamanzi, cheki, wanataka kale kamanzi. Sasa cheki, wanaweza jua kale kamanzi kutumia ile mark. Ile mark ndio tu inaweza fanya basi wajue kale kamanzi. Mark. Mark ndio tu inaweza fanya wajue kale kamanzi. Salala. Commandant wa Barak, soja mkuu wake Barak. Huyu manzi aliwaambia msiue mtoto wangu, mimi najua pahali ambapo mwenye kona tattoo alipo.
Kwa hivyo huyu basi alielezea pale ambapo Yuyi Ju alipo. Kwa hivyo Yuyi Ju atafutwe. Yuyi Ju pale alikuwaga basi kuja kuchukuliwa babake na askari wake basi walijamu. Maskini babake manzi wakamalizwa. Wanataka haka kamanzi, wanakataka zaidi kwanza. Sasa wanataka badala kakuliwe na good imugi, wakapelekee Baraka. Baraka basi ni ile bad imugi. Kamanzi karichukuliwa. Cheki, hawa wote ni maskari wake bad imugi. Bad imugi hapa basi ni ile kwa jina la Baraka, ile snake kwa jina la Baraka. Lakini punde si punde alikuingilia haramu. Haramu hakuna master. Alikuingilia stori zingine za kinyama sasa. Mnapeleka manzi, mnapeleka manzi, mnapeleka manzi wapi? Sasa manzi ameshazirai. Katika zile harakati basi bila shaka pale master akawacha akivamiana na wao, master akawacha akivamiana na wao, kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale nani? Kisha hatimaye basi bila shaka pale haramu akahepa na manzi. Master naye kukabidhi wao wako na nguvu zingine extra ordinary mahinya. Alright, okay, sawa sawa. Hatimaye basi aliweza kuchukua nini? Aliweza kuchukua hapa basi Yuyi Ju akamleta Raizi pale ambapo ni sacred.
여기가 어디예요?
괜찮아.
Hapa ni pahali patakatifu, hakuna mtu anaweza kutupata. Hapa ndipo Haramu alimuelezea Manze ukweli, akamwambia Yuyi Ju, enyewe lazima ujue wewe ulizaliwa ili ukifikisha miaka 20 uchukuliwe ukuliwe. Akamwambia Manze, lazima tuende kwa mto ukuliwe, no mwaka gutware ukaliyo. Huku basi naye master anang'ang'ana na wao. Cheki master, ai kuona vita imekuwa mingi. Obo King and Uming Chiraro. Sasa cheki venye commandant alikasirika, cheki commandant. Murahurwo ni kunyiha. Lazima tutafute Yuyi Ju. Master naye ndio huyu. Master ndio huyu. Master alikuja akaokota hapa basi. Kumbe Haram wakati walikuwa naenda hapa basi bila shaka pale walifanya nini? Waliangusha ile maji Kristo. Haram waliangusha maji Kristo. Master akaichukua. Lakini sasa Baraka mwenyewe alikasirika. Ile Baraka nilikwambia ni ile snake kubwa. Baraka mwenyewe alikasirika akaamua kuja kukula huyu manze yeye mwenyewe. Juu askari wake wameshindwa. Cheki venye Baraka sasa alikuingilia. Cheki Baraka. Baraka alikuingilia. Cheki maneno. Baraka ndio huyo. Hawa kaamua kuingia mtoni. Cheki maneno. Ruka, ruka, Baraka, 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 Baraka na mfuata. Bwana kuamua akaingia kwa maji. Sasa wakakufa hata manze hakukuliwa. Wakigwa. Kai magituika kahoa asa. Ma kijana akabua si ati wakawa kahawa. Waliingia ndani ya maji wakakufa. Na hiyo ni kumaanisha basi Baraka kabakia bado ako na nguvu. Mwanzo good imogi haikuweza basi kukula kale kamanzi. Na inakuwa baada ya kila miaka 500 lazima good imogi apatiwe nafasi. Kwa hivyo sasa kijana akaambiwa achukue ile maji Kristo. Juu yeye ndiye mteule wa Mungu. Na akaambiwa akifikisha hapa basi bila shaka pale miaka akienda karibia kufikisha miaka 20 atafute manze ambayo manze atakuwa anajulikana kama vile Sara. Na huyo Sara lazima akuliwe na good imogi. Kisha kaambia kijana, unajua namna gani? Mimi ndiye huyo Jack, ama mimi ndiye yule master, na wewe ndiye Haramu. We are in our second life. We are in our second life. Venye mtu unaendaga unakufa halafu utazaliwa kuwa mwingine. Sasa they are in their second life yani. Sasa huyu ndiye Haramu in their second life. Naye huyu master hapa basi bila shaka pale ndiye ama yule master Jack, yani huyu Jack ndiye yule master wa zamani. Kwa hivyo kijana akaambiwa, wewe ndiye mteule wa Mungu na lazima usaidie good imogi ipate spirit ya huyu manze kwa jina la Sara. Hiyo ni jamaa yetu alikuwa anakumbuka kuwa kwa ofisi. Na sasa ameona already kuna mavamizi imevamiwa hapa United States. Kai, ida ni ya Kenya. Ida ni ya Kenya. Sasa akakumbuka venye aliambiwa kwa na yule master, ilo hiyo anakumbuka hiyo ni story yenye alipewa akiwa na miaka 15 iliyopita. Hiyo ni story aliyopewa kwa akiwa ama hiyo ni story aliyopewa miaka 15 iliyopita.
Big.
Sasa alikuja kambia hapa huyu mniga alikuja kambia huyu mniga ambaye wanafanya kazi naye kwa ofisi ya reporter
She's somehow linked to the accident.
kuwa lazima watafute manze kwa jina la Sara. Sasa huyu reporter alishindwa. Sara na ki?
I think, Sarah.
Sara. Sara Nini? Akaambiwa Sara ambaye ako kedo 19 years, anaenda kufikisha 20 years, ako na 19.9 years. Lazima tumtafute. Lakini akaambiwa kuna Sara mamia. Huku mitaani kuna Sara mamia, utajuaje ni mgani?
Yes.
Akamwambia ni Sara ambaye ako na umri wa miaka 19 na ako na tattoo kwa mkono wake, tattoo ambayo imechorwa dragon. Huyo manzi lazima tumtafute. Sasa mniga ni alishindwa. Dem kama huyo unamtafuta wa nini?
Tell me, man, that describes every 19-year-old girl in LA.
No, I mean, this girl was born with a mark shaped like a dragon.
Yeah, this girl was born with a mark of a dragon. Lazima tumtafute. Hebu tuchomoke ara hizo sasa tukuje mtazamaji kumpata Sara. Huyu ndiye Sara. Na huyu Sara akikuja kufikisha umri wa miaka 20 anafaa akuliwe na good imogi. Unaona mwanzo hichi kitendo huwa kinatendeka after every 500 years. Baada ya kila miaka 500 lazima good imogi ipewe zawadi ndio isaidie watu wa dunia kung'ang'ana na the bad imogi. Otherwise good imogi isipopatiwa kamanzi kama haka ambako basi ni kateule, bad imogi itapata nguvu na itakuja kushambulia watu. Na hapa basi mashambulizi yenye tunaona haikuwa terrorist, ni bad imogi inataka kuua haka kamanzi kabla hakajakuliwa na good imogi. Sikiza, bad imogi inataka kuua haka kamanzi sasa kabla hakajakuliwa na good imogi. Juu good imogi ikikula haka kamanzi itapata nguvu na itaweza kuvamia na kuua bad imogi. Bad imogi ndio nilikwambia inajulikana kama vile Baraka. Baraka. Sasa manze na yeye amekuwa basi na ndoto anaota, kwa hivyo anajuaga kuna kitu itakuja kutokea kwa maisha yake. Alright, kwa maabara. Kwa laboratory wakati watu walikuja basi kuchunguza yale mashambulizi yaliyotokea, watu wa maabara walidai chenye ambacho wameona ni kitu ambacho sio cha kawaida.
This is the molecular structure of a piece of debris found at the disaster.
Ya, hiyo ni alama ya mguu na hii mguu ni mguu ya kitu. Ai, kuguru kwa mundu kundu kwa handu haigana ngari. Akawambia ndio. It's organic, man.
So,
Ni kitu ambacho ina move. Sasa ikawa ni history. Sasa commandant wake, cheki, ndio huyu commandant wa Baraka. Commandant wa Baraka anataka kuja kuua Jack. Rrrr, alipita katikati ya segenge na hapa kuna Soso. Soso akashindwa, andũ marahĩtũka atĩa, akaamua kupita. Ni ũrimũ. Ĩkarĩ kĩ? Ero yule commandant ni mtu ambaye basi ni kispirit, ni kispirit. Sasa Soso alishindwa, kaikwena adabu gũkũ.
Sarah?
Sasa naye Sara aliweka yellow papers kwa lile maskani lake ili ziweze kumsaidia, manake anajua something really bad is going to happen. Sara anajua vizuri zaidi kuna kitu mbaya sana ambacho kitakuja kutokea. Kwa hivyo Sara basi anavaa na anaweka vitu kama hizo yellow papers zimsaidie. Mwanzo inaaminika basi kuweka yellow papers ukiwa umeandika stari kama hiyo zinaweza kukusaidia hapa basi usifahamiwe na maghost. Mwanzo Sara hajui story. Sara ile story sisi tunajua watazamaji, yeye hajui, lakini anahisi, ana sense.
Hey, look, what
Dhamiri zake zinamuonyesha kuna kitu mbaya sana iko karibu kutokea.
for a drink later.
Mwanzo Yuji Jo iko ndani ya Sara. Lazima Sara asosiwe. Hata kama ni msupu namna gani, lazima akuliwe. Ulolo yeye. Aish. Sasa Sara aliletwa out kwa pub wakuja wacheze pool, hatimaye basi akunywe kawan, at least stress zimuishe. Ni best yake alimleta. Lakini amini usiamini hapa basi Sara alishindwa hata kukunywa kamnyweso, akadai nataka kwenda kulala.
I thought a few beers would make you feel better. I'm sorry. I knew I shouldn't help. I'm not really in the mood. It's okay. Don't be sorry. We should wait for Chris to get here, though.
Ya, akaambiwa basi tupolea raizi, kuna machari wanakam. Kuna machari wa nguvu wanakam na at least unaweza pata moja basi aenda kukeep busy usiku. Uache kuboeka. Lakini Sara alishindwa akadai, I just wanna go. Jina lake basi ni Sara Daniels. Aliamua kutamburuka. Kuchomoka upande wa nje, alipatana na mahagiri. Alipatana na mahagiri, wakaamua kumrepu. Cheki. Ai, ni aje manjalamba zorona ati ha. Hey, tukafinye jo. Lakini sasa yule mzee, cheki Jack, yule mzee alichomoka. Akina Jaraba waligogwa.
Cheki. Rrrr. Toka. Mwingine. Kaa kando. Mwenzake. Washa. Lala. Na akaumeria. Sasa Sara ndiye alishindwa Ngai. Muthee mukuru. Muguthani take. Sara akastuka. Ebu sasa tuchomoke ara hizo tuingie kwa bunga la wanyama. Pahali basi wanyama wamefungwa. Hapa kuna askari alisikia ndovu zikipiga nduru akashindwa. Niki kingihura njogu yugebu. Kumbe Barak ako hapa. Cheki. Barak ako hapa anakula ndovu. Huyu askari ndiye hakuamini. Cheki. Huyu askari ndiye hakuamini. Ndovu ikarushwa na hiyo ni ya tano. Wacha soja cheki. Kwana pia. Alafu akaona hii ni ndovu imekuliwa nayo. Kaumeria. Barak ako hapa na commandant wake. We, na ni mtaani mtazamaji.
Oh, man.
Wanataka kala kama manze.
Oh, boy.
Sasa naye manze alikuja kwa polisi anaulizwa ugihura mikora tatu atia. Anasema tinie. Mpaka maripota, sikiza ripota moja alikuja kusema, "Hey, Sara wewe ni wa ajabu, unapiga watu watatu." Sikiza.
The girl beat up those three thugs.
The guy who beat those three thugs.
I'm still interior.
Na ni kwa polisi.
You wait outside, please. Sorry.
Lazima niripoti hii. Akapigwa picha. Manze anasema sio mimi, ni mzee. Naye jamaa wetu kukaa kwa ofisi aliota. Kijana wetu sasa aliota. Aliota akikuja kutafuta Jack, akaambiwa there is no Jack here. Sikiza kwanza ile sauti.
His name is on the storefront?
There's no Jack here.
Guy. Kuota anaota akiambiwa there is no Jack here. Alafu ati wakati basi alichomoka vitu zikaanza kuamka. Na nikuota cheki.
Excuse me?
Vitu zikaanza kuamka. Cheki. Nikuota. Ha. Kai. Shidwa shetani. Okay. Hatimaye hapa basi bila shaka sasa kwa ile ile ofisi ya kuripoti ndipo ambapo ule ripota mwingine naye alikuwa na hoji nani? Alikuwa na hoji yule manzi wetu Sara. Na jamaa wetu ndiye huyu.
Down from 106,000 to 2,700 pounds.
Anataka nani? Anataka hapa story kuhusu Sara. Anataka kujua Sara ni nani. Unaona?
And
Anataka kujua Sara. Sasa aliambiwa sikiza Kenny. Sara ni wengi.
needed.
Lakini anataka Sara ambaye ako na tattoo.
No, it's not. It's over 2,700.
Akaambiwa sasa tumepakisha Sara 27 ambao wako na tattoo.
This is
Punde si punde huyu jamaa akaingia akasema, "Hey, nimeona Sara wa ajabu." Sasa mpaka Mubaru alishindwa. Sara, Sara, kila mtu akikuja story ni ya Sara. Sara nini?
whatever. Ethan.
Sikiza venye alalamika.
That legend 10 years ago from some old fart, and now you having a latent fit about it? This has got to stop with the Sarah stuff, man. Sarah. Oh, Sarah. Here's another. Sarah, Sarah, Sarah.
Ya, Sara, Sara. Wewe unasema Sara amechapa watu. Una anasema nimtafute Sara. Sara, Sara. This that gotta stop, man. Akwambia mutitige, he Sara ukomoretie mikora ĩtatũ. Jaraba akagũthũba ngĩgathira. Ndipo sasa jamaa wetu alifikiria, we tare Sara we waku. We hiyo ni story yangu.
Scoopy, no go.
Kutazama akaona huyu Sara ako na tattoo akajua bas. Sasa wacha na yule askari wa forest akuje kuelezea watu. Ati urauga njogu ithano ciarĩo. Eni. Nyoka nene piũ yarĩa njogu ithano ngĩonaga njogu ĩgoka ĩkarũmwo ĩkaiganĩra kanua njogu ĩkarũmwo piũ.
I don't know what, okay, but I mean, it had this enormous mouth. It was huge, and I saw it bite the elephant, tossed it straight into the air.
Yanyita njogu ya mĩrĩa awalisema ati kijana ni mwenda wazimu.
This thing...
Magaida akwĩra yarĩa njogu ithano ngĩonaga ũguo na maitho. Ni mũgũrũki, ni mũgũrũki. Na sio mgoroki, ni kitu ambacho aliona, ni kitu ambacho aliona. Lakini polisi walidai ati hapa basi yeye ni mgoroki. Kumbe naye mwanzo wetu hapa basi Sara alianza kupata anonymous dreams. Yani alianza kupata basi ndoto zisizo za kawaida. Cheki. Wa. Alianza kupata ndoto. Rrr. Anaota.
Did you see that?
Na anaota na ule commandant wa Barak. Sasa alistuka akaamka kwa ndoto, akaamua kutorokea hospitali. Ushaona mtu amestuka akaamua kwenda hospitali. Sasa manzo wetu aliamua kwenda hospitalini. Mwanzo anaota na ile ndoto inakuwa kama ni chaki kweli. Ni kama venye uote ukinunua, ukiamuka unang'ung'ua.
Ushaota kitu kama hiyo? Unasikia jamaa anasema ya hapo nyuma hata siku nyingine aliota akikunia akapata amekunia kwa kitanda. Sasa ikawa ni namna hiyo mtazamaji. Kumbe manzi alichukuliwa pelekwa hospitalini shisha. Lakini mrajolia. Sura. Manzi alipelekwa hospitalini. Na Barak anataka kuua huyu manzi. Hiyo ndio mishoni yake. Anataka kuua huyu manzi. Punde si punde sasa best yake Sarah alikuja kumcheki hospitalini, lakini akaambiwa only family members.
Yeah, I know that, but
Only family members are allowed.
Only family members wanaruhusiwa basi kumcheki. Lakini akadai I'm the only family member. She home. Hana mtu mwingine wa familia. Mimi tu ndiye basi bila shaka pale naweza mcheki. Hata boyfriend yake hudemu alikuingilia. Niki. Wananikataza nikaona besti. Lakini daktari akadai Sarah kona a mental and psychological problem. Hafai kusumbuliwa na mtu yoyote. Alright. Ashalala. Sasa hapa basi naye jamaa wetu anachunguza. Alichukua ile picha ya Sara ni kuchunguza Sara ako wapi, anafanyaga nini na anaweza mpata wapi. Manake lazima kijana wetu Kenny achukue Sara ampeleke pahali ambapo hajui ni wapi, ili Sara akuliwe na the good Imogi. Juu good Imogi ndio tu inaweza saidia watu kutokana na utawala na uhalifu mkubwa ambao Barak amekuja kufanya. Alright. Sasa naye best yake Sara alikuja kufanya nini? Kuchukulia basi Sara tunguo tuchache ampeleke pale hospitalini. Cheki maneno. Katika harakati ya kuchagua na boyfriend yake ako hapa, alichukua suruali. Cheki. Gai, gaka nĩ kamũiganagira. Tiga mĩtugo mĩũru.
5 years old.
Ngai. Mbona sasa nĩkĩ ũngathĩire mũnyamũ ũyũ ũguo? Aya. Ni earthquake.
That was an earthquake.
Ni earthquake. Si earthquake. Barak. Wacha wachomoke upande wa nje waone Barak life life. Cheki. Mwewoko. Barak anatafuta manzi. Penye manzi tu alienda hospitalini. Kamanzi kilichukuliwa cheki. Mbele yao commandant. Nyuma yao Barak. Cheki. Best yake. Kamawe. Emanga iwe ndiye ngũgũtwara nĩ wana wetu ndĩrenda. Barak hataki ako kamanzi, anataka Sara. Yaani ukiwa mudu mugima unatoshana kama jino moja. Jino moja, yani meno jino moja yani ya ile Barak. Mundu mugima ni igego. Just imagine mundu mugima ni igego. Sasa naye Sara dhamiri zake zilimuonesha kweli kabisa hakika ni kubaya sana tena zaidi. Aish, dhamiri zake zilimuonesha ni kubaya. Sasa yeye ndiye alijileta hapa ndio, lakini alijaribu kubisha mlango madaktari wamfungulie, lakini walikataa. Cheki maneno, madaktari walikataa. Mtazamaji anawaambia something really nasty is gonna happen, kuna kitu mbaya tena sana basi itakuja kutendeka, tafadhali fungueni. Masoja walikataa, masoja wanakataa. Tazama,
Come take a look. See? What? She's the Her name is Sarah Daniels, 546 Effie Street. Date of birth?
jamaa wetu amepata stori zote kuhusu Sarah Daniels, na kwa hivyo speed speed basi ni kuchunguza juu ako kwa hospitali gani, anakaaga wapi. Kwanza alichunguza pale ambapo Sarah anakaaga. Atuliona Sarah kwa hospitalini tena, basi kwa maskani lake Sarah, Baraka alienda na akavamia best yake Sarah. Alright. Hebu tuone maneno. Mwanzo jamaa wetu sasa alichunguza na akajua pale ambapo Sarah anakaaga. Ni kwenda kumtafuta Shisha. Kenny. Wa, huko na Sarah ameleta shida. Anadai something really nasty is gonna happen. Sasa wana polisi press hapa basi madaktari wanakuja kumkamata. Wanadai ati yeye ako na upungufu wa akili, ati yeye kichwa chake basi sio timamu. Wanadai kichwa chake sio timamu. Cheki maneno. Jamaa wetu kuja kucheki Sara alipata polisi ambao wanasema hapa inaonekana kulitupwa kombora juu kumevamiwa. Na sio kombora, ni Barak. Kamanze kaliwekwa kwa mdomo kakadedi. Kai. Ni bahati ya Mungu sio Sara mwanzo. Kama Sara angekuwa hapa basi angesosiwa. Akauliza Sara ako wapi? Ndipo nisikia basi kuwa Sara ako hospitalini. Kenny alipata habari kwamba na kuita hapa basi bila shaka pale manzo wetu Sara kwa hospitalini. Hakupoteza wakati. Kenny hakupoteza wakati, ni moja kwa moja kuelekea hospitalini. Sasa naye Bobaruya, elewa Kenny anakuwaga ni reporter. Sasa Baruya anashindwa. Walifaa kuja hapa kuripoti. Ni nini tena huyu jamaa ameshika shughuli?
The news coming.
Kuna kitu kubwa itakuja kutokea. Kitu kubwa. Tafadhali, Wanjara, kuna kitu kubwa itatokea. Ai fwana. Funa mwambia ko mimi fwana futatu gani sasa fwana? Mimi funa takeko kuripoti. Na wewe funa reteko fana maneno vingine. Jamaa yetu akaingia hospitalini. Anataka Sara. Sara asipopatikana kutatokea taabu. Akakuja hospitalini basi. Mimi nasema hakuna mtu mtaona yeye. Nimesema na nimeamua kabisa. Tafadhali wacha nione Sara. Mimi nakataa kabisa. Mimi nakataa kabisa kabisa kabisa. Na mnasema imekwenda mara moja. Na mimi nakuimbia wimbo. Samaki ya mama teno ni ya ajabu. Mimi nakwambia imeenda kabisa. Nakwenda kuingia kwa hospitali kuona hii mtu. Sasa jamaa wetu walishtuka.
A snake.
Sasa unaye wacha elezea ati ndovu tano zilikuliwa na snake. Daktari akamwambia ukiendelea kutuambia kuwa ati uliona ndovu ikikuliwa utaishi hapa. Lakini ukituambia hakuna kitu uliona tutajua wewe uko nomo. Unataka namna gani?
Try to recall again.
Ethan Kendrick, CGNN. Yes.
Sasa naye Jack, huyu ni Jack amejifanya daktari. Ila Jack ni mtu ambaye anaweza jigeuza, ako na nguvu za kizamani.
So patient.
Jack aliruhusu jamaa wetu aingie upande wa ndani. Huyo ni Jack. Madaktari walikuwa wamekataa, lakini Jack alijifanya daktari. Akaleta nani? Akaleta Kenny mpaka pale ambapo Sara alipo. Mpaka pale ambapo hapa basi Sara alipo. Alright. Jamaa wetu ndiye tu ambaye anaweza muelewa Sara. Mwanzo anajua, anaelewa na anajua what is going on. Anajua kila kitu ambacho kinaendelea. Yuafahamu na yuaelewa kila kitu ambacho kinaendelea rahisi. Huko aliambia Sara, I can help you. I can help you. Mimi ni mtu ambaye anaelewa taabu ulionayo. Lakini mtazamaji usisahau, taabu ambayo Manzo ako nayo ni kuwa anafaa kukuliwa. Sasa huyu naye amehandwa, aliambiwa awache kusema aliona snake kubwa na atawachiliwa.
Police concluded that there was no snake. I want to let you go, but if you keep insisting, we'll have to keep you tied up.
Yeah.
All right.
Sasa alisema okay, sikiza.
I didn't see a snake.
I didn't see a snake.
Snakes, there's no such thing as it.
There was no such thing. Lakini ajabu ni kuwa right on time snake ikakuja.
I'm glad you're seeing clearly.
Okay, umesema vizuri. Kama hukuona kitu sasa tutakuruhusu na utaenda. Ndiyo hiyo. Inatafuta manzi. Cheki. Kumbe sasa ilichungulia kwa dirisha, askari akaiona.
I hate to say this.
Okay, rĩu mũreka gũtirĩ kĩndũ, ĩyo nĩ ndũĩ.
That snake is in this hospital right now.
Ĩyo thutha waku thutha. Mama kwenda kuangalia ikaondoka. Mama akucheki hakuna kitu akasema
Time again.
time again afungwe. Mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki. Ela mama hakuiona, mama hakuona snake. Kwa hivyo sasa walidai jamani mwenda wazimu afungwe. Alala yeye. Aisoro hapa basi na Sara. Sara waliendelea kubonga hapa basi bila shaka pale na jamaa wetu Kenny. Kenny anaelewa venye mambo yalivyo. Nayo ndio hiyo. Kwa hospitali iliwa sasa Barak inataka nani? Barak inamtaka huyu manzi. Na Barak ikifaulu kukura huyu manzi itageuka iwe dragon. Ukitazama sasa unaona ni snake, lakini ikikula huyu manzi itakuwa na nguvu, itageuka iwache kuwa venye ilivyo iwe dragon. Sasa iko hospitalini inataka kusosi huyu manzi. Wache chomoke sasa na fujo, mtazamaji. Fungua jicho sasa. Wow, fungua jicho. Huko basi bila shaka pale Jack alikuingilia akamwambia tafadhali chomokeni. Use the elevators. Speed speed basi chomokeni hapa. Chomokeni mtamburuke. Lakini shakufahamisha basi huyu sio daktari, huyu ni Jack. Cheki. Huyu ni Jack, mtazame. Ni speed yake inajifanya. Barak sasa. Barak ako aria. Anataka kusosi manzi wetu, anataka kusosi Sara. Watu sasa wacha waumerie. Hawa nao basi bila shaka pale mniga hana habari. Fumanambe fumayaye fumanambe. Yeye ni muziki tu. Niki kiragodha godha. Totithie pio. Cheki sasa venye ambavyo Barak inakuingilia mtazamaji. Cheki. Barak inataka kusosi manzi. Barak ndio hiyo. Inakuja kinyaunyau Barak sasa. Barak ndio hii bana. Ya. Inapita na Gari ambacho tuko rahisi. Hiyo ni kichwa tu ya Barak. Tugari tunaula kando bana. Shadara na waona kumilia Barak. Kiro mero wenyewe. Nikimura toka wana wana. Kucheka. Shanana. Niki kiu? Ke mugithi uhitirie njira. Ate mugithi. Akaambua I told you there'll be something big. Tutithie piu atiriri ke migithi hana atia mbele ya shalala. Piga commandant. Chini. Kakuna andu maraguthwo ni ngari ikamondoka. Akaanza kugeuka sasa kuwa ki soldiers. Check maneno. Mwathani. Baruya hakuamini. Chukua kapisto. Sasa ni kumvamia. Wanamtaka huyu manze. Huyu manze ndo sasa ni incarnation ya UUG. Yaani Sara, wanamtaka Sara. Weka gari. Shit. Chunga Baruya. Kidogo hivi jamaa wetu aliwekelea mbao ya mgongo. Inda. Kai. Sasa acha Baruya achukue sword. Alienjoy. Fuanafuta pendeko kidogo sword ikaisha. Gai. Patwa moja. Lakini kidogo hivi sasa Jack alikuingilia kwa amejifanya mama. Chekir. Pita na commandant. Kisha fasta fasta kaita hapa si Manzi. Manzi wakuwa na jamaa wetu, yani Sara wakuwa basi na Kenny fasta fasta upande wa ndani ndani ya Redinga. Roha basi bila pale na jamaa wetu Jack. Jack amejifanya nani? Jack amejifanya hapa basi mama fulani. Kwa pesha. Sasa ripoti ilifika kuwa eti hospitali limeharibiwa vibaya sana. Kwa hivyo US Secretary of Defense akaitwa shisha.
Last employers couldn't give us some more current contact. We've got to find this girl.
We gotta find the girl. Sasa naye commandant alienda akaita maaskari. Cheki venye wanageuka zile vitu za zamani. Maaskari wa kitambo wanaitwa na commandant, lazima wasaidie Barak kupata kale kamanzi. Cheki maneno. Wow. Kwa history kunatoka mtu kama venye tulikuwa tunasoma zamani ati ni kwale kilimo, ukisoma kunachomoka kilimo, kitu kama hicho. Barak anahitaji usaidizi juu anataka kale kamanzi. Barak wololo yai. Hawa nao sasa wanashindwa, watafanya namna gani? Wataenda wapi?
We are right here?
Naweza waacha hapa? Sasa cheki venye Jack amejifanya. Ndio Jack amejifanya kamanzi. Huyo ni Jack.
I will.
Okay, ni thengio mutumia. Thengio muno. Mutumia ni inyuĩ. Mutumia ri. Mutumia ni inyuĩ. Cheki. Ni Jack. Sasa Sara kaanza kuuliza jamaa wetu tutaenda wapi? Jamaa wetu aliamua kumpeleka kwa beach aone kama good emoji inaweza tokea. Juu sasa mwenye tu anaweza wasaidia ni good emoji. Others bad emoji, yani huyu Barak atawamaliza.
My mind.
Walikuja mtoni, lakini sasa Kenny alijaribu kutazama, haoni good emoji, good emoji haitokei. Na good emoji inafaa kule huyu manzi haraka iwezekanavyo, ndio ipate nguvu, iwe dragon, ishambulie Barak imuue na irudi mbinguni.
And then I saw your broadcast.
Sasa manzi hakuwa anajua kuwa anafaa alizaliwa ili akuliwe, hakuwa anajua. Lakini hata hivyo basi jamaa wetu Kenny alimfahamisha vizuri zaidi, akamwambia wewe ulizaliwa ili wakati moja ukuje ususiwe. US Secretary of Defense kwa ofisi sasa.
Glad to have you here, sir. Let's skip the formalities and get right to it, shall we? This thing that's causing all the havoc. What do we know about it?
Campbell will fill you in, sir. Yes, sir. We have been able to confirm that the latest string of events are related to the St. George's Hospital as well as the Seven Palms Resort.
Ya, chochote ambacho kiko rahisi kinatafuta basi huyu manzi. Huyu manzi ndiye tabu. Lakini alifahamishwa kulingana na uchunguzi ambao umefanywa ati kwa hadithi moja ya zamani ya Korea ni kweti kuna snake moja na kujaga baada ya kila miaka 500. Lakini sasa US Secretary of Defense aliuliza, unataka nikatoa wanajeshi kwa sababu ya hadithi? Hadithi inaweza fanya tukatoa wanajeshi wakuja kuvamia. Sikiza venye US Secretary of Defense alidai.
Similarities to an old legend.
A legend.
Legend.
You're asking me to believe in some monster from a legend.
Ha? Mnataka niamini kuwa ati kuna kisnake kimetoka kwa hadithi? Niende kwa wanajeshi nikawaambia ati tunaenda kuua hadithi. Jeshi sikuje ratia.
Up against.
Sir, we're trying to find the answers to the...
Lakini akaambiwa hivyo, huo ndio uchunguzi ambao tumefanya. Tunahitaji wanajeshi kibao. Tunahitaji ulete wanajeshi kwa wingi zaidi.
Sense.
Sana manza na hadithiwa no akĩigua rĩu waciarirwo rĩo.
Waciarirwo nĩgetha ũrĩo nĩ kĩnyamũ gĩkĩ. Rĩu we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkũrĩo kana ũkũrĩo ũgũthiĩ wĩthambe ũrute nguo wĩhake maguta. Wewe ndio utajua venye utasosiwa. Lakini hatutaki ukuliwe na Barak. Juu Barak akikula atatawala dunia miaka 5. Na saa hiyo ni kumaanisha atakula binadamu wote. Kwa hivyo lazima ukuliwe na good imogi. Kai imogi ĩno njega ndĩgĩũke kĩndĩe. Ndĩramĩkora kũ? Nayo nĩ ĩgũka. We wamĩona ũteng'ere ũrutĩte nguo ciothe ĩkũmerie. Bata waku nĩ ũrĩo ũhonokie andũ. Wĩ mwega nowe wa kũrĩo my dear. Oh yeah. Maskini manzi wetu, imagine amezaliwa ati ile akifikisha miaka 20 basi akuja kusosiwa. Walipendana, elewa hapa si bila shaka pale ni destiny. They were born to love each other. Ni destiny yani. Ni destiny. Kwa maisha yao ya kwanza walikuwa wanapendana. Kwa hivyo hata kwa maisha yao ya pili lazima pia wapendane.
We're bringing her in.
Hatimaye basi US Secretary of Defense akadai lazima huyu manzi akamatwe. Juu iaminika hii snake inafanya maafa, inaua watu ikitafuta huyu demu. Kwa hivyo huyu demu lazima apatiwe hii mtu, hii snake mara moja. Sasa serikali lazima ipatiane huyu demu kwa hiyo snake mara moja, story ziishe. Hata hivyo basi wanajeshi waliitwa faster faster. Maripota wameona pahali imeenda kujificha. Wa wa wa. Kidogo hivi. Salama. US Air Force waliweza kuitwa sasa. US Air Force waliitwa speed speed. Cheki maneno. US Air Force walikuingilia speed speed. Basi bila shaka pata tazama ndugu brother mpenzi mtazamaji sasa. Imeonekana pahali imeingia, ishaonekana tayari sasa. Na kwa hivyo lazima iweze kufanyiwa basi mashambulizi. Walifuata cheki. Walifuata. Wow! Masoja sasa pahali iliingia wakafuata. Wamekuja na kiherehere ndio, lakini ile mbio walitoka hapa. Ndĩraigua ta kwĩta mũndũ twĩna tũmũndũ twĩna wana. Kwanza baka inatapikaga moto, ili watapikia moto cheki. Hapana, hapana, machezo, hapana, hapana, machezo, hapana. Hebu tutoke mbio mbio. Walijaribu kuipiga sasa, risasi ni nini kwa kitu kama hii bana? Kimarino. Salala. Walala yaye. Hawashateketea bana. Kuteketezwa, kuteketezwa. Kisha sasa masoja wakakuingilia. Komanda na masoja. Risasi hazipenyi. Walala yaye. Wanaame hawajawahi pia kuteketezwa stara kama hiyo sasa. We.
Doing really well, sir.
Sasa naye manze aletwa kwa psychologist ili hapa basi bila shaka pale aweze kufikiria na aweze kuelezea anaona nini. Jamaa wetu angependa kuhakikisha kabisa kabisa kama huyu ndiye Yuyi Joe. Kwa hivyo manze akaambiwa funga macho, tuweke mitambo za kompyuta, tujaribu kuona kama unaweza fikiria story kuhusu in your first life, maisha yako ya kwanza venye kulikuwa. Mwanzo kuna kitu moja, jamaa wetu hapa basi Kenny anataka kuwa na uhakika kwamba na kwetu huyu ndiye Yuyi Joe. Anataka kuhakikisha kuelewa na kuwa na uhakika kabisa kabisa kwamba na kwetu huyu ndiye Yuyi Joe. Hakika na ndivyo kulikuwaga. Manzi alianza kukumbuka wakati wa zamani. Cheki, alianza sasa kurudisha memory yake toka kuwa mtoto akaenda hivi hivi maisha yake ya kabla ya maisha yake kabla ya maisha yake. Naona maisha yake ya kabla haya maisha yake. Maisha yake ya kabla haya maisha yake ndio anatafuta sasa. Akakumbuka kifo cha babake wakati wa zamani kwa hii maisha sasa. Hii anakumbuka kwa hii maisha kifo cha babake. Haya yote basi anakumbuka manzi wetu. Lakini sasa aliambiwa akumbuke zaidi ya kukumbuka. Unaona? Sasa hapa ndipo alianza kuona mambo ya zamani. Mambo ya zamani. Zamani, zamani, zamani za kale. Alianza kuyaona mambo ya zamani, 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 zamani za kale. Maana wakati wa zamani, zamani, zamani za kale kabisa. Wakati yeye alikuwa yuyo juu na alifa basi kususiwa. Anakumbuka basi kwenye kijiji cha kule upande wa kulia venye kilivamiwa. Cheki maneno haya yote basi anakumbuka sasa. Memory yake inarudi wakati wa zamani. Anakumbuka akichukuliwa hapa basi na akifukuzwa na nani? Anakumbuka akifukuzwa na Baraka.
Baraka akitaka kwa sosi penye waliingia basi baharini wakakufa. Kwa kuwa na mpenzi wake Baraka anajulikana kama vile Haramu. Sasa Haram ndio amegeuka kuwa Keni na Yuyu Juu ndio amegeuka akawa Sara. We, yote basi anakumbuka. Na akikumbuka basi inaonekana kwa kompyuta. We, inakumbuka mpaka inamchukua juu. Cheki. Hapa ndipo jamaa wetu alicheka kuona na kweli basi huyu ndiye Yuyu Joe. Cheki. Mwanzo mpaka anatoa mwangaza. Unaona? Anatoa mwangaza kama hiyo ni kuonyesha na Yuyu Joe iko ndani yake. Ile spirit ambayo inafaa kusosiwa hapa basi bila shaka pale na zile mapython iko ndani yake. Why? Sarah, come on. Amka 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 wewe. Right on time. Walolo yaye. Aish. Ah, makosa. Alikuingilia sasa Barak. Barak alikuingilia mbibi. Kwenda kuchomoka upande wa nje. Ndiye huyo Barak aliwaona makosa. Barak aliwaona. Barak aliwaona. Yaya ndo ndĩrenda kũrĩa. Sasa ni fasta fasta umini mwanzo Barak ni huyu basi na acheki na wao. Fasta fasta. Fasta fasta. Jamaa wetu ndani ya dinga. Barak ilipasua kanyumba. Cheki. Kuona unajaribu kuepa. Barak anataka kukula haka kamanzi. Mishoni ya Barak ni kukula haka kamanzi. Wewe kabeste wewe. Ala ala. Sasa cheki kwa barabara. Kwa barabara shisha. Barak vyenye anakuinguria kwa barabara shisha. We! Barak anakuja kinyaunyau akiharibu na kuchafua kile kitu ambacho anaona zenye hizi. Ameku. Kai maradhi ati andu wewe. Kai. Sasa anapiga mawasiliano akafahamisha basi. We mweko. Fana funaulisa fueko fana mimi afutaki maneno fanyu. Manake fana funaona nyinyi funaleta mambo fuchinka fuchinka. Oh, Mubaru hataki story zao. Venye aliona hata waitaka tena. Lakini walimwambia basi watafutie chopa. Ambie serikali waletee chopa pari fulani. Chopa wachukue juu at least wanaweza hepa. Wakuwa na chopa wanaweza hepa. Otherwise hii hapa basi Barak upande wa chini iko na mbio. Chopa tu ndio inaweza kuwasaidia. Chopa tu ndio laweza kuwasaidia. Kwa hivyo wanahitaji hapa basi chopa. Wanahitaji chopa. Alright. Kwa hivyo chopa tayarishwa speed speed.
I ain't digging this one.
Bavarai, asante sana kwa usaidizi wako.
Mommy.
Tunataka kuhepa. Tuthi kundu kuraihu. Kurunya mwino ekonoga. Disini ambavyo hapa basi itaweza kuchoka.
If you can remain mobile and above ground.
Thank you.
Okay. Aliwaambia yeye kuandamana na wao. Hodo itagika. Kufuatana na nyinyi siwezi taka. Ako mũndũ ona Kenya mutari wona rĩ, Kenya mũndũ aigua kĩrarĩa njogu ithano rĩ. Siwezi taka huo mchezo. Hata hivyo basi aliamua kupea jamaa yetu kabunde, akamwambia, "Oi, jueni umekuwa besti. Wacha nikupee kabunde. Unaweza basi jisaidia nako. No utathenya meo rĩngĩ handũ ta iniũrũ kana ritho. Wĩnyitĩre ndũgũ. Kĩndũ itakwenda nĩ thiritũ. Kitu ambacho sitaki ni kuandamana na nyinyi." Why? Haya, Haisru basi jamaa wetu ilibidi aweze kutamburuka basi akuwa stara kama yeye ni kwa basi bila shaka pale yeye na Manzi.
Yes. He said,
Kuna mtu anataka stori zake. Punde si punde.
a place you can take her that will allow her to escape.
Jack alimwambia hakuna pahali unaweza enda ati uhepe. Please. 500 years ago ulishindwa kupatiana huyo manzi kwa good imogi. Tafadhali this time don't fail. Ndio hii bad ama hii habasi bad imogi Barak ikome na ikome kabisa. Lazima uhakikishe manzi amekuliwa na good imogi. It's your destiny. It's her destiny. Tafadhali fanya hiyo kazi. Tafadhali. Usidai ati unahepa. Hamna pahali unaweza ukaenda. Kuja kachukua manzi akamwambia tuumilie. Sasa ni anashindwa kaire tukegogo kalio. Wa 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 wa. Cheki maneno. Nayo ndio hii sasa. Watu gai. Na kuingilia stili moja basi kama mjinga. Wa Barak. Barak kwa mtande huyo. Yaya leo yaya no gegiria demare. La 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 la. Damisi ati yaya. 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 Fast fast. Na ndikwendaga ũhoro wanyu no rĩu rĩ.
Hako anataka story yao, lakini sasa lazima wasaidie maana yake ako na dinga. Kagari! Ni Shalala. Imetumia kale kagari kuwafungia bana. Sasa wanashindwa kuchomoka. Ni ngere mugi. Muthuri mugi ni mugi. Barak sasa walichomoka. Akagojea wasosiwe sasa. There's nothing they can do. Barak imefika. Sasa ni wasosi. Mulio mulio. Manze kagojea sosiwe. Agigika atia riu. Bas. Wanapolisi nao kumbe walianza kuivamia. Kwenda kukula manzi. Wanapolisi walikuwa hapa kwa wingi. Nikimleka. Sasa kitambo basi cheki wanapolisi wanaifanyia nini? Au akapata nafasi ya kuhepa. Cheki. Wanapolisi wanavamia. Cheki. Hata wako. Ikaanza kuita sasa wanajeshi wake. Ikaanza kuita wanajeshi wake. Mundu wa kuria ku. Kucheki hayuko. Ni uru. Imekasirika sasa. Ololo yaye. Imekasirika sasa. Nao sasa wanajeshi wake wote wakachomolewa. Cheki. Yo, lazima tusaidie Barak. Kwa hivyo basi bila shaka pale waliitwa wote sasa. Lazima tutaware. Wololo yaye. Tumenyonyo, mamenyonyo zote zikaitwa. Huku sasa na bila shaka pale watu ni kuepa. Cheki venye inawafuata. Cheki venye inawafuata, inataka kuwasusi bana. Inaharibu kila kitu ambacho kiko katikati. Barak sasa. Barak haitaki mchezo. Barak haitaki mchezo, tazama. Barak cheki ndio inakuja kiripuripua, inagongesha magari zinaripuka. Anao kuna chopo upande wa juu wanataka kuitumia kuepa. Barak inakuja mbio mbio. Sasa jam kwa barabara, cheki inakuja kwa imeziharibu zote. Alafu inakuja mbio nyingine yenye hujawaiona. Aish makusha wololo yaye ashalala. Awana Meko ndio inataka Meko, wako wapi hawa watu? Walipanda mpaka upande wa juu sasa, ikawaona. Oh, mnapanda juu, hata mimi najua. Cheki venye napanda, alafu cheki venye mgongo yake inakaa. Wololo yaye. Kuna mgongo mbaya. Basi wapasi eno akigwa horo ũcio. Horo ũrĩkũ? La. Sasa US Air Force iliitwa mwanzo. Sasa hii bidhaa imekuja kuwa hatari. Cheki venye inapanda juu. Na jamaa yetu ako upande wa juu ameitiwa chopa. Ameitiwa chopa kwa upande wa juu, nataka basi kuwachukua. Nayo inapanda Hilton design kama hiyo shisha. Faster faster kwa chopa, chopa rumeri, chopa rumeri, chopa rumeri. Kabla Baraka hajafika. Twende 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 twende. Barak ndiye huyu. Barak ndiye huyu. Barak ndiye huyu. Aliuma chopa. Barak aliuma chopa. Cheki maneno. Chopa limeumwa. Chopa limeumwa. Inataka manze. Barak inataka manze. Barak inataka manze, tazama. Hai. Kabakoroga. Heri kuruka handu turianirio na ndege ri. Kabakoroga waliruka. Staili kama hiyo. Chopa na ikarush control ikarushwa. Chopa shalala. Inataka manze. Okay, gĩũke ũndĩe. Ni gake gapisto. Bado tutirenda ũrĩo nĩ ũyũ. Wĩharĩrie ngũrĩe we. Wĩharĩrie ngũrĩe. Kukachomoka mpaka giza. Mwanzo umwanza kikuliwa na Barak ni taabu kwa muda wa miaka 500 hapa duniani. Itakuwa ni taabu kwa muda wa miaka 500 hapa duniani. Sara akikuliwa na Barak. Sara akikuliwa na kuruta meo ngũrĩe. Air Force, maridadi. Air Force inakuangura hiyo sasa. Never ever on earth you can do what you wanna do, motherfucker. Kuna ulinzi bana. US Secret of Defense ametuma basi bila shaka pale US Special Forces Air Force. Kwingine sasa bila shaka para stari ya kinyama. Ndio kulia. Kwenda kukula basi anavamiwa cheki. Tumia mpaka basi bila shaka para mami cheki marisasi venye zinamwagika. Wakivamia marisasi kikomino.
Na madhoborire. Kagonga moja, chopa moja kando. Makusha. Yone ndege itwe mwe. Jaribu kuivamia ni ngumu bana, ikapigwa moja ya shingo. Inapiga nduru kiita watu wake, watu wake wako mbali. Baraka baraka. Baraka baraka vamiwa. Mamisha, asante sana. Asante sana bana. Inavamiwa vinyo hujawahi cheki maneno. Baraka inavamiwa na kusukumiwa na kusukumiwa na kusukumiwa na kusukumiwa na kusukumiwa masasi baada ya masasi shashika maneno shalala. Cheki US Air Force, US Air Force na bado iko na hayo marisasi, lakini sasa menyonyo zikakuingiria. Makusha cheki na zinakuni ya moto, cheki zinatupa moto na mdomo, zile mamenyonyo menyonyo zinatupa moto, ndo kwa ni moka. Sasa chupa ziliona moto, wana Air Force, wana Air Force cheki basi wanaona moto, chupa kama hilo zubaisho zubaisho puka. Menyonyo zile zingine ziko upande wa down sea level. Aish, masoja wanaona moto bana. Menyonyo zimejaa hapa, menyonyo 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 shasha. Aish, menyonyo zimejaa hapa. Cheki mwanajeshi kama basi alikuwa na chopa. Menyonyo zimezingira building. Cheki zinataka kuangusha building. Jua venye zimekasirika. Ino ni turaguithia. Sasa chopa zilianza kuzishambulia. Cheki ni oru nazo zikakasirika. Ni mingi pia zinakufa, si ati zikufi, pia zinakufa. Lakini moja ilirukia chopa ikaamua kwenda chini kwa chini na chopa. Cheki ikashika chopa ikaenda nayo. Cheki ikaenda na chopa kwanza ni mbili, zikaenda na chopa mpaka down sea zikarupuka pamoja na chopa. Menyonyo kagari toka. Menyonyo ziko hapa basi kibao. Aish, menyonyo ziko hapa basi bana kibao. Makusha shambulia chopa basi zinashambulia. Mashambulizi yamekuwa makali. Lelelelelelelele inaumeria. Ikashika chopa upande wa chini. Cheki, chopa imeshikwa upande wa chini. Chopa imeshikwa upande wa chini. Wewe ni ukuma we. Utatoka. Oh, digiumandigedege. Chopa lost control. Mwanzo sasa imeshikwa life. Ndio inabeba chopa sasa. Ndio inabeba chopa. Jaribu kupiga risasi. Lakini wapi? Chopa lost control. Makusha. Kaingia upande wa ndani hapa basi bila shaka para star kama hiyo. Chopa sasa. Rubani kwenda kuchomoka rikarupuka. Sasa vifaru ziliitwa haro enanahire. Wana Air Force wakaitishwa usaidizi. Kwa hivyo kukaletwa nini? Askari wa nchi kavu sasa. Wanajeshi wa nchi kavu yani army. Army ikamwagwa. Check. Army imekuingia kung'ang'ana sasa na mamenyonyo. Nazo menyonyo zimejaza kujaza na ni mingi. Menyonyo. Cheki mamenyonyo. Walelelele. Chopa zimejaa upande wa juu. Chopa zimejaa upande wa juu. Sasa ndio serikali inasema hapa. Cheki menyonyo. Na watu waka. Na ni gari sasa. Huko upande wa juu basi bila shaka para ni kitanzi. Wana army wamekuwa deployed, yani wamemwagwa sasa. Army, US Army, askari wa nchi kavu wamemwagwa sasa. Mwanzo askari wa Air Force wanang'ang'ana kuru upande wa juu na zile menyonyo zingine. Ni kitanzi, ni kitanzi nakwambia, ni kitanzi huku upande wa juu sasa. Aish, ni kitanzi na kufahamisha. We, ni kitanzi mamiser menyonyo puriwa. Asante sana, hawa ndio wanahitajika zaidi manzi, zaidi manzi. Wa, wataenda wapi? Full Battalion Army yake Barak iko hapa. Sasa wakitamburuka wakitafuta pahali pa kwenda, walipatana na wana FBI. Na hao wana FBI wanaamini huyu manzi anafaa ugawe hii story ziishe. Mwanzo zimesababisha basi vifo za watu wengi zaidi. Wana army na vifaru ni kung'ang'ana sasa kukabidhiana na mamenyonyo, kukabidhiana na zile menyonyo. Kikitanzishisha. Cheki. Destroy all those who stand in our way. Twende shesha. Kitanzi baina askari wanajeshi, mamenyo ziko upande wa nyuma.
La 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 la. War like you have never seen, mtazamaji. Army, Air Force. Cheki venye wanajikinga. Wololo yaye. Chungeni kubebwa. Moto. Unaona cheki venye na kuni ya moto na mdomo. Ziko mingi. Moto kushambulia wanajeshi bana. Zina kuni ya moto. Hizi vile vile upande wa chini zina kuni ya moto ba. Zina takcheki mabasi, zinaripuliwa menyonyo. Menyonyo. Aish, hujawaiona. Menyonyo bana. Wala la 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 la. Aish. Walala. Aish. Makosa. Cheki bana. Tazama. Menyonyo. Hawa sasa nao ni kushambulia. Menyonyo pia zinauawa. Kipato basi na kombora pia ina dedi. Lakini nao basi ni dead. Hawa nao waliitwa na FBI. Come on, we are here to help. Fast fast, kaeni upande wa ndani, tumekuja kuwasaidia. Kaeni upande wa ndani. Menyonyo nayo inasosi watu. Negegotoro mageke. Wanajeshi wakona mpaka na multipurpose machine gun na automatic machine gun. Menyonyo vamiwa, vamiwa kabisa, shambuliwa, pigwa marasasi, pigwa makombora, mamenyonyo. Walalala, matanka zikaanza kurupuriwa. Menyonyo moja nayo kando. Cheki mamenyonyo zimebeba mitungi za makombora. Kuru upande wa juu nazo basi zingine zinakuja zikimwaga moto. Cheki zile ziko upande wa juu zinamwaga moto kuvamia wanajeshi. Tumenyonyo tudogo tudonyere. Aya, moto kwa kando. Menyonyo. Walalelelelelele. Aish. Hujawahi ona mtazamaji. Kule upande wa juu nayo Air Force ndio iko na kibarua. Wana Air Force ndio wako na kibarua manzi. Wana Air Force wako na kibarua. Baraka amepumzika. Wewe. Tanka zinainuliwa. Mamenyo huko upande wa juu zinang'ang'ana na chopa. Salala. Kitanzi. Kitanzi nakwambia. Wewe. Shit. Chopa chunga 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 kwa propela. Gongana na moja zote mbili basi kurupuka na kuteremka design kama hiyo upande wa Town Revo shisha. Wow. Sasa naye wana FBI, kwanza moja kati ya wana FBI aliamua kuua Sarah. It's because of you we have this havoc. Ni sababu yako bishi kuna tabu kama hii. You gotta die.
Department has a very sophisticated paranormal unit.
Tukikuwa at least tutakuwa na amani kwa miaka 500. Akaamua hakuna amani, Baraka atawasumbua. Kadai hapana, acha tuue huyu. Tunataka kuua manze. Lakini yule mwana FBI mwingine aliona hapana, it's not fair.
If you kill her, those creatures will still come back. Right. Another 500 years. Until then?
Piga jamaa wetu risasi ya mkono. Alipiga jamaa wetu risasi ya mkono. Yaani Abbas Kenya alipigwa risasi ya mkono akizuia Abbas manze asidedishwe. Lakini mwana FBI alimwambia I gotta kill her. I'm so sorry. Kwenda kupiga manze risasi, mwenzake alimpiga risasi. You are breaking the law, man. Kisha akamwambia sasa, jamaa wetu, najua nimevunja sheria. Fanya hivi. Toa huyu manze umpeleke pahali ambapo anafaa kupelekwa mbio mbio, tafadhali. Tafadhali, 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 tafadhali. Chukua huyu manze umpeleke pale ambapo anafaa kupelekwa. Aish, mwanzo hapa ni kubaya, ni kunoma na watu wengi wanakufa juu ya huyu manzi. Nenda umpeleke basi kwa huyo Gudu Imogi. Gidu Imogi huyu apewe huyu manzi amsusi. Sasa alichukua basi, walisafiri mbali zaidi. Walidhani sasa atakwenda mbali itasaidia. Nilikuwa wanatafuta basi pahali ambapo huenda watapatana na Gudi Imogi. Juu sasa hata wewe mtazamaji najua unajiuliza, kae Gudi Mogi ni wokali. Nyonge shindo kwani Gudi Mogi basi inagojea nini ndio ikuje basi sosi manze ipate nguvu. Nilikuwa ile snake kubwa kwa jina la Gudi Mogi ikikula huyu manze itageuka iwe dragon na iwe na nguvu sana. Lakini pia Baraka akikula huyu manze atageuka awe dragon na awe na nguvu. Kwa hivyo atafanya venye anafanya, atakuwa anafanya mara mbili, atakuwa na nguvu mara mbili. Manze Mnafaa mchunge zaidi. Mnafaa mchunge tena, mchunge zaidi. Kabla hapa basi bila shaka pale hamjachunga tena, mchunge tena. Wow, ala, alright. Sasa hapa basi bila shaka pale kwa natamba tamba stare kama hiyo. Baraka wale kwenguria. Wakavamiwa. Cheki masoja wake Baraka ndio hawa, and they want the girl alive. Takamanza akiwa uhai. Salala. No matter how far you go, wako hapa. Cheki maneno zinatapika moto dingari papa komboro star kama hiyo. Nobody to help them now. No one. So wanapoisha moto star kama hiyo. Tuwoko tuwira. Cheki venye zinaka menyonyo. Oh yeah. Sasa walikamatwa ni wapelekwe moja kwa moja hadi kwenye territory zake Barak ili manze aweze kuwa sacrificed. Asosiwe na Barak. Oh yeah. Ashalala. Cheki territory zake Barak, masoja wa kwara zenyewe hizi sasa ni Barak aitwe asosi manze mara moja. Ashalala. Wololo yaye. Na jamaa wetu kuna kitu hakumbuki. Alipatia wa Magic Kristo na akaambiwa siku yoyote ambapo atakuwa kwa taabu aite Mungu, hiyo Magic Kristo itafanya kazi. Sasa kama kitu nako ndiko wako maskini kanapelekwa kwenda kusacrificewa. No, Sara tumia. Jamaa wetu anagongwa, anagongwa. And now time to fulfill our will and destiny. Barak, Barak, Barak achomoke sasa asosi manzi. Ametaabika, amepigwa marisasi mingi zaidi. Barak achomoke sasa. Barak. Mtazamaji, kama unapitaga pahali kuna mauti, wewe ukijichunga unaweza kutana na Barak. Uchunge sana, uchunge sana. Wow. Baraka sasa amewekwa manzi vizuri zaidi. Sasa ni kumsosi na akisosi manzi, Barak atageuka na atakuwa dragon. Ndio sasa hii ni snake, ni python. Atageuka awe dragon na awe na nguvu maradufu, atakuwa na nguvu maradufu. Sasa ni asosi manzi. Lakini jamaa wetu alikumbuka venye aliambiagwa apige nduru na aite Mungu, maji Kristo itafanya kazi. God bash. Biblia inasemaga piga hodi na yeye atafungua, muite na ataitika hakika. Wakati Mwenyezi Mungu aliweza kuitwa, piga basi maji Kristo sasa ilianza kufanya kazi. Cheki. Wow. Hawa hawakujua venye ile maji Kristo ilitoa nguvu, electro rays zikaanza kuchomoka na kutambaliza wale masoja. Shasha cheki, masoja wanamalizwa na zile rays ambazo zinachomoka kwa ile magic Kristo. Shasha cheki maneno ile basi rays zinagonga hapa, basi wale masoja kuwatambariza. Baraka akajificha speed speed, mamenyonyo zina patwa disini kama hiyo kuisha. Ala salala, we hujawaiona zina evaporate magic Kristo. Lakini sasa komanda taredai never, lazima tutakula huyu manze, hata kama itabidi basi mimi commandant nikula huyu manze mimi mwenyewe. This time we want to lose. Kwenda kuchinja manzi right on time, kijana wetu Kenny akakuingiria. Never ever sitakubali umalize manzi. Lakini sasa uko commandant ako na nguvu. Cheki, mamenyenyo zote zimemalizwa, zimemalizwa punde si punde. Boye, maskini jamaa wetu hawezi kwenda kumpepeta. Sasa akadunga maji Kristo, ikampiga shock, ikamaliza commandant, kwisha maneno. Lakini sasa Barak akaamuka, ndakarite muno muno muno. Aish, ni mundu utari mukenu. Barak na hasira sasa, Barak na hasira. Skini jamaa wetu sasa, Barak imejam kwenda kuuma Manzi cheki. Kwenda kumar good Imogi. Right on time, maridadi. Asante. Good Imogi alikuingilia right on time na kuyuma kwa shingo shosho. Maridadi. Good Imogi. Wewe tupambane sasa, ni kitanzi baina basi bila shaka pale ya Barak na the Good Imogi. Kaiwaka. Heni. Bash kitanzi shasha. Bad Imogi, Good Imogi. Kitanzi. Sasa nizimenyane. Nizimenyane. Good Imogi kaumwa. Good Imogi kaumwa ila bado haijapata nguvu. Haijakula manzi ndio ipate nguvu. Bado. Iliumwa vibaya. Good Imogi hii mnashangilia imeumwa. Aish. Ungedhani ni kisi lakini ni kurumana. Inaumana zinaumana venye hujawahi ona. Washalala. Cheki maneno. Oye, Good Imogi imeumwa. Good Imogi kitu gani? Kava kumeria Imogi ito ni ashindwo. Manza akamwambia hapana. KD rimwe turathi tuthie ku. Unataka tuende wapi? Wacha inisosi tu mara moja. Yaani manza alimwambia sasa hakuna pari ya kuepa. So many innocent people are dying. Wacha tu basi Bad Imogi inisosi. Wacha Barak tu anisosi. Barak ni mshindi. Mimi ndio mshindi, ukuja nikukule. Sasa manzi alitoa spirit yake, cheki. Sasa hapa nataka utazame vizuri zaidi, cheki. Mwanzo sasa hata Kenny anagojea manzi asosiwe. Wewe alitoa spirit star kama hiyo. Lakini Barak kwenda kuuma ile spirit. Barak kwenda kuiuma. Sasa Barak anagojea tu aisosi ili ageuke awe a very powerful dragon, yani awe dragon yenye kuna nguvu sana. Kwenda kuiuma, manzi aliivuruta. Staili gani? Cheki ndio. Kwenda kuiuma, akagiria. Inataka kukura. Kwenda kuuma, manzi akaiondoa. Cheki, akaiondoa, akakuja kuiweka kwa Good Imogi. Santa sana. Chini, Good Imogi imekura spirit ya manzi. Leo Barak ni ukuinamia. Ateke kuja sasa. Itamban, Itamban, utapenda. Sasa cheki venye ambavyo sasa Good Imogi inageuka sasa bila shaka pale na kuwa dragon. Cheki inageuka ni inakuwa dragon. Cheki mtazamaji, wale hamjaiona dragon. Inageuka. Kumbuka venye ilikuwa inafanana, sasa ndio imegeuka ikawa dragon. Cheki. Cheki. Good Imogi imegeuka ikawa dragon sasa. We, ni ojo wewe. Kuma sasa. Baraka kuumwa. Baraka kuumwa. Ilo sasa cheki ni dragon. Barak ni python lakini sasa hii ni dragon sasa. Kaudhokile ni mono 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 mono. Aya, ui ui ui. Itapiga nduru. Cheki maneno. Dragon. Good Imogi. Chakwa dragon iliruka upande wa juu ikatoa moto. Cheki. Demuru pio kunya no nyumbe hado. Kufunua mdomo, Barak ilitupiwa moto. Cheki. Cheki. Barak ilitupiwa moto kwa mdomo. Barak, Barak. Kwanza inajaribu kuiuma mkia. Inajaribu kuuma dragon yetu mkia. Lakini wapi? Cheki maneno. Dragon. Good Imogi ashakuwa very very powerful dragon. Inaruka juu na kujitingisha. Barak hakuna kitu anaweza ifanya. Wewe anagongwa analigeka. Cheki venye basi bila shaka pale inajidai. Cheki venye basi bila shaka pale dragon inajidai. Moto moto moto. Kaekwa kwa mdomo Barak. Moto ikapita kwa mdomo ikaichoma shingo ikachoma meno ikachoma kila pari. Barak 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 teketea. Barak kuisha maneno. Cheki Barak kuisha maneno. Sasa cheki nayo dragon yetu, jamaa yetu diamini gai. Niĩ ndĩ mwega. Niĩ nĩ nyamũ iria njega. Cheki venye inateremka hapa basi, huku inateremka ikijidai na inataka kusosi huyu manzi kwa wote.
Good Imogi ni Dragon Shisha itachunga watu wasivamiwe basi bila shaka pale na baraka yoyote. Manze kaambiwa amuka, amuka, lakini iliamua kurudisha spirit ya Manze. Cheki, unaona? Rudisha stara kama hiyo ili Manze amuage jamaa wetu. Oi, Kenny, I'm sorry. Bye bye. Kwa heri ya kuonana. Sasa mwili na spirit wa Manze zikashikana. Kai woye, watuĩka heho. Ni sorry, ni sorry, no mwaka ndĩmũrie, ni sorry. Inamhurumia Gudi Mogi. Kisha hapa basi bila shaka pale sasa mwili na spirit ya Manze zikashikana star kama hiyo. Kama ilivyo destiny. Hapa basi Manze alimwambia, kwa heri, we shall meet in the next life. Huenda tutapatana one day one time kwa maisha ingine. I have to go where I'm destined. Lazima niende pale ambapo nafaa kuwa. Kisha basi bila shaka pale mpaka ka spirit. Yu sasa kwanza ni mwili. Kisha basi bila shaka pale ka spirit inda. Washarala. Ninajidai. Ninajidai. Wa inajisikia. Kisha hapa basi ilitazama jamaa wetu mwanzo imekula mpenzi wake. Ikamhurumia mpaka ikamwaga machozi. Cheki. Ililia. Gudi Mogi ilimwaga machozi basi kwa kuhurumia jamaa wetu, lakini it is destiny, lazima iende ile ikae kula binguni, ichunge hapa basi Barak na wengine basi mbona kama Barak wasiwahi kuja tena kusumbua na kusosi binadamu. Gudi Mogi ikaenda stara kama hiyo, ambao hapa basi bila shaka pale Badi Mogi ni Barak imededi na basi Gudi Mogi kaenda mbinguni stara kama hiyo, na ikawacha Keni huko basi ikienda mbinguni na Keni akibakia stara kama hiyo, na picha reto Dragon Waza mwisho mwisho akubishina wako ma studio to Ranking DJ Ranking Afro Amigos. Asanteni sana bishi na karibuni tena hapa ma studio.